Habari mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, karibu tukujuze. Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, Tumaini Nyamhokya, alisema kitendo cha kumwongezea mtu shilingi 8,000 licha ya kutoongezwa mshahara kwa miaka 7 ni dhihaka kwa wafanyakazi. Rais amesema hayo mara baada ya kumalizika kwa kikao chao cha viongozi wa serikali kujadili nyongeza ya mishahara ambayo imezua sintofahamu baada ya kuonekana ni tofauti kidogo na matarajio ya watumishi hao. Alisema leo wamefikia hatua ya kuonyesha kile ambacho hawakutarajia katika mgogoro wa mishahara. Ongezeko la asilimia 23 lililotajwa na Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine lilitarajia kuwagusa watumishi wa umma wenye mishahara yote ya viwango vilivyozoeleka, lakini bahati mbaya viwango hivyo vimekuwa vidogo, jambo ambalo limewaumiza sana watumishi wa umma, alisema Nyamhokya. Alisema watu walifurahi sana kwa kupewa kiwango hicho, lakini naamini utekelezaji haukwenda sawa kama nia ya Mheshimiwa Rais ilivyokuwa imedhamiria. Nyamhokya amesema asilimia kubwa ya walio na mshahara mkubwa zaidi wameongezewa shilingi 12,000 baada ya kodi, huku wengine wakidai kuongezewa hadi shilingi 8,000. Wengine wamesema wamekutana na shilingi 8,000, jambo ambalo linamshangaza sana mtu ambaye hajaongezewa mshahara kwa miaka 6 au 7. Kuongezewa shilingi 8,000 ni dhihaka kwa mtumishi. Aliongeza kuwa katika kikao hicho wameiomba serikali kukaa tena na kuangalia ni nini kifanyike kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma kwa sababu upandishaji wa mishahara haujaanza leo, ni muda mrefu, isipokuwa hivi karibuni umesimama na ni muda mrefu watumishi hawajaongezwa, alisema Nyamhokya. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao hicho kilichofanyika mjini Dodoma, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alisema hatutazungumzia kilichojiri katika mazungumzo hayo hadi watakapofikia mwisho wa mazungumzo hayo. Alisema viongozi wa TUCTA wameomba walijadili wenyewe kisha watarejea kuendelea na mjadala huo. Katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu zilizofanyika kitaifa mjini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaahidi wafanyakazi hao kuwa ataongeza mishahara baada ya kufanya hesabu na kujua uwezo wa serikali. Baadaye katika bajeti ya fedha na mipango, Waziri Mwigulu Nchemba alitaja ongezeko la asilimia 23.3 ya kima cha chini cha mshahara, jambo ambalo lilizua shangwe kwa watumishi wa umma. Ili kuendelea kupata mengi zaidi, usiwe mbali na Tanganyika Online TV, tuendelee kukujuza na kukuhabarisha kwa yale yote yanayotufikia mikononi mwetu. Langu jina ni Adolf Lodrick Mwalongo.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.